Duka sasa huko ananichezesha. Huku nafika unaona ni acha huku chini. Hapa eleweki. Unajua wenyewe watu wenyewe. Kama tumefika asubuhi pako hivi, anaanza kuchezesha mabega. Anazunguka duka simu unaanza basi unaishia kucheka, halafu unamaliza.
Eh.
Lakini mtu anakuwa ameshajifunza katika nini ile ile kucheka. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sana.
Naam. Amen.
Yaani kuwa mama au kuwa baba sio sauti yako ya ukali.
Ah ah.
Ni unaishije na mtu huyo ili kumfunza haya ndio maisha unayoyaishi, kwa sababu tunatakiwa kufikia kila tendo jema, kuyafanya kila tendo jema.
Naam. Naam. Jema.
Sasa hukumu inatakiwa iingie kwenye moyo wako wewe, na mfanyaje mtu mwingine?
Naam.
Sio najibu tu mimi ni baba, namjibu mtu mwingine, huyu kichwa wangu huyu bwana, si kiwiliwili tu hiki, mi kichwa.
Ah ah. Ah ah.
Ona kijibu kiwiliwili unavyojua wewe kichwa. Mimi nakuongoza bwana, mimi nishakuoa, wewe ulikuja kwangu. Kama ulikuja kwangu utafuata ya kwangu. Yaani nao unakuwa kama mwimba taarabu, yani maneno makali makali. Wakati mtu ni mcha Mungu, huyu mtu namfuata. Mimi hakuna anayeniambia nisiende kulala siku mbili nyumbani.
Naam.
Hakuna anayenikataza. Hakuna anayenikataza nisiende kulala siku moja nyumbani. Hakuna anayenikataza. Yaani na uwezo mwenyewe wa kuondoka na kumwaga baba, baba, ya leo nikakaepo siku tatu babangu. Yaani nikakaepo siku tatu. Hana upinzani wa kunipiga kwa sita kukaa. Hapa mimi mwenyewe tu kwanza nasafiri, nafika Mtokela.
Mm.
Roho ishageuka iko.
Naam.
Yaani imeshageuka, nafika Mtokela, roho imeshageuka iko wapi? Iko Mbeya. Unaanza kusema hata wapi yani? Eh? Wauliza kina Haruna hapo tunaenda nao. Tukifika pale yani unakuta tumefika, tunasalimia, kwa tumefika mnaomba, kwa sababu wanapenda maombi wale watumishi. Tukifika pale mnaomba au mkipenda mnaimba nyimbo ya kuabudu, mnaomba, mkishamaliza mnaongea mawili matatu, mkishaongea mawili matatu umewafariji, basi umewapa maneno mawili matatu, mwambie watumishi, sawa, sadaka yenu inaondoka.
Naam.
Mimi naondoka, naanza kuondoka safari usiku. Yaani unakuta sio mtu wa kukaa. Yaani waulize kama akina Haruni, nakaa na mama lisaa lizima linaisha. Nakaa na baba lisaa lizima linaisha. Hapana. Unakuta sikai hivyo. Unakuta moyo wote unageuka, unakimbilia wapi? Kule. Lakini ningekuwa nakanyagwa mateke huku. Huku napewa maneno ya taarabu. Yaani ningekuwa nasema tu mzee, mimi naondoka mara moja, nakuja baba, ngoja niende tu mara moja. Nafika huko nakaa angalau dakika moja, alafu narudi nyumbani.
Mm.
Ila jamani, nyinyi wenyewe mmejifunza, baba mimi anikemei.
Anakukemea.
Yaani semeni tu kwa nguvu, yani msisite site kuongea.
Anakukemea.
Eh? Yaani chochote, ongelea kwenye maiki, ongelea kwenye nini?
Mzee wa taarabu, mzee wa chuma chonya.
Baba mimi hanikemei hapa.
Anakukemea.
Ananikemea, ananionya, ananiongoza.
Naam.
Lengo la kufanya yote hayo nifikie kutenda kila tendo lililo jema.
Chuma chonya.
Naam.
Kwa hiyo hata mimi kwa sababu tena mnayajua maandiko toka utoto, asante Mungu kwa sababu tunayajua maandiko toka utoto. Kwa hiyo hayanipi shida kichwani kwa sababu haya nayajua toka utoto, nilikuwa nafunzwa toka utoto.
Mm.
Na ndio maana nikifika hapa ila hayazoeleki, nikwambie.
Naam.
Sio kwamba ni kwa sababu anayajua toka utoto kukemewa kunazoeleka.
Ah.
Hakuzoeleki.
Eh.
Ila wewe umeyajuaje toka utoto? Tulijifunza toka utoto, usifanye hivi, usifanye hivi.
Naam.
Ukifika hapa unakuta unafafanuliwa kwa mapana kulingana na tamaa yako ya moyo, unataka kufika eneo gani?
Mm.
Kwa hiyo kama unataka kufanya kila tendo lililo jema, kubali kuongozwa, kubali kuonywa, kubali kufanyaje, kuadibishwa, kupewa kuadibishwa, yani unaadibishwa, unaonywa, alafu unaongozwa.
Amen. Naam. Kuelekezwa.
Unaongozwa alafu kuonya ni kwamba alafu na ndevu zako ukae kimya, na ndevu zako ukae kimya, kwa sababu haya maandiko mmeshayajua toka enzi za utoto.
Naam. Amen. Mm.
Mlijua haya maandiko, sio mlijua ufunuo wa Roho Mtakatifu, maneno ya kawaida, maandiko yaliyoandikwa hapa tukayajua.
Ah ah. Oh.
Haya ndio yatakayotuongoza, kwa sababu kila neno linafaa kwa fundisho. Haijalishi limeandikwa kwa kitu gani, pia linafaa kwa fundisho.
Huyo Roho atakapokuja.
Mm.
Kwa hiyo tukikaa hapa tunajifunza kwa kila neno lililo jema.
Aongoza katika
Tunatamani watu wa Mungu tungepangana, kama ni kupangana. Sisi shida yetu na mzee, hii tunayoipitia hii, giza tunalolipitia hili, lisikufanye na wewe ukawa unaharibu mambo ukisingizia kwamba hili giza ni kali sana, kwa Kwenye giza tunaendelea, bado tunaendelea kupambana, na wewe unashiriki hilo giza, si kwamba haliko mbali na wewe, iko karibu kabisa na wewe, na unalionja hilo giza.
Mm. Ah ah. Sio giza na yote. Wewe si wewe ndio wafanye ibada. Mgeni.
Sasa hilo giza, wewe wenye giza ulioko katikati, yani totoro katikati ya giza, wafanye nini? Ikiwa wewe utavunjika moyo ambaye giza linakufikia fikia, lakini walio katikati ya giza wanaendelea kupambana.
Eh.
Lazima tujifunze jambo hapo kwamba haya anasema jifunzeni kwa mwenendo na mafundisho.
Naam.
Huu mwenendo tutauiga, mafundisho tutayaiga, kwa sababu haya maneno hayatufaidii bure, yaani hayatufundishi bure, bali ni kwa ajili ya faida yangu mimi ni mwenyewe kama Salome, na wala sio kama mke wa Mbarikiwa.
Naam. Naam.
Hapana, kwa sababu mimi ni Salome, nataka kumwona Mungu. Mwisho wa dunia sio unaojua wewe parapanda itashuka.
Naam.
Mwisho wa dunia unawezekana utakukuta wewe peke yako unakata pumzi wewe mwenyewe, ni mwisho wako wa kuishi huo. Sasa ukikukuta huo, umejiwekaje? Umejitengenezaje maisha? Na ndio maana kila wakati najitengenezea mimi maisha kuwa mepesi, niwe sawa na Mungu, kwa sababu mwisho wa dunia sijui utanikuta lini, sijui pumzi yangu itakatika lini.
Naam.
Nisije nikaanza pumzi yangu naona kabisa inaisha, naanza kusema Mungu nisamehe, nilimjibu pale mtumishi vibaya, Mungu nirehemu. Yaani huku mapema ukiwa mzima unafanya nini?
Naam.
Hicho kitatusaidia sana sana sana. Karibu mzee.